Ulitaka kunivamia lakini ukashindwa. Mimi mwenyewe nimejileta. Toka nje.
Kwa hivyo wewe umekosa adabu au?
Ulijiona una nguvu. Nimekuja mpaka kwako na hakuna chenye utanifanyia.
Kwa hivyo unataka nikuonyeshe?
Nifuate.
Hapa ni nyumbani. Kwa nini mliamua kutoroka?
Sio mimi. Ni Zubeda ndiye aliyetuambia tutoroke.
Pia nyinyi mkamwamini mkamfuata?
Si tulijua utakuja na hasira, ndio maana tulikubali.
Kwa nini? Sawa, nimewaelewa. Ingieni ndani.
Kwa hiyo wewe pia mshirikina uka hapa?
Acheni pupa. Huyu ni msaidizi wangu. Tunashirikiana naye kwa hili pamoja.
Usikuwe unatupangia mambo mengine. Ujue serikali ina mkono mrefu.
Unajua siku zote wanasema hauwezi kuosha mguu kama mkono una vumbi. Hapo utakuwa unajipaka matope.
Na utaambulia patupu.
Ako wapi?
Msubiri dakika 2 anakuja.
Amefika.
Kwa hivyo wewe ndo muuaji?
Kimya.
Nimeishi nikikusaidia, alafu sasa unanisaliti.
Msaliti kwa lipi?
Huyu ndo msaliti mkubwa. Nienda aliua mtoto wako na akajaribu pia kuniua ili nisitoboe siri.
Baada ya kuua mtoto wangu?
Kwa hivyo unajifanya ndio kujua. Wacha nikuoneshe.
Hauwezi fanya chochote.
Nifuatilia sana, ila ndio huyu mshukiwa, na sio mshukiwa tu. Mkamateni sasa.
Twende tumshike.
Nyinyi si mkamate. Au hamjasikia kitu?
Wewe una wazimu au nini? Hauoni kama haya ni maisha ya binadamu? Kama wewe ungekuwa kwenye nafasi yetu, ungeweza? Eh? Afande. Hivyo unajitambua kweli we kijana? Hatuwezi hatarisha maisha yetu. Ama nini maafande?
Ndio.
Kwa hivyo mmeogopa, sio?
Sio kwamba kuogopa, inahusu maisha yetu pia.
Alafu pia sisi tunafanya kazi yetu tu.
Nimeelewa. Wacheni nimalize nilichokianza. Hii vita inanihusu mimi tu.
Samahani sana, nimegundua makosa yangu.
Kwa hiyo wewe sasa hii ndo unagundua kama ulikuwa unafanya makosa? Wakati ulikuwa unatenda uhalifu au kujua kama ni makosa? Watazamaji, kitu pekee ambacho kinamponza kuku kwa mganga ni rangi yake. Kwa hivyo uwe makini sana na watu ambao wanakuzunguka, marafiki na watu wa karibu pia. Kwa maana huyu ndugu ana marafiki zake na hao marafiki zake pia ni wahalifu na pia walichangia tabia zake ili yeye pia kujiingiza katika tabia ambazo sio mzuri. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana kwa kuendelea kutupea sapoti. Kama timu nzima ya JB inawashukuru sana. Mimi naitwa Blewa na my super producer ako ndani anaitwa JB. Mimi nawashukuru sana. Hapo wenyewe watajitambulisha majina yenu kwa sababu ni watu wazima. Kama nilivyowaambia, my super producer JB ako ndani. Tunawashukuru sana mafans wetu kwa kuendelea kutusapoti. Tunahakikisha ya kwamba, yani tunajitahidi tuwaletee vitu moto moto sana. Kwa hiyo hakikisha una subscribe. Mimi kibinafsi naitwa Emmanuel Blessing, lakini jina la kiusanii najulikana kama vile Blewa, Blewa Official.
Nawashukuru sana watazamaji ambao mnatutazama sisi. Mi hapa najulikana kama Linda, jina langu kamili naitwa Irene Cherop.
Yo, kwa jina naitwa Ronald Wanjala.
Yes, niaje mafans. Naitwa Collins Kolo. Jina kamili ni Collins Wanjala. Endelea kutusupport sisi kama JB Production.
Mi jina langu naitwa Asia.
Asante, asante.
Wapendwa watazamaji wetu, hapa mimi najulikana kama Minondo. Nimecheza kwa hii series ya siku mbili kama Minondo na nimecheza kama gaidi, lakini jina yangu ya usanii najulikana kama Mnati Official. Kitu nachotaka tu kuwaomba, tunaomba tu support yenu, muendelee kutusupport nasi tutakuwa na nguvu, tutawaletea kazi mzuri. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Yes. Kwa majina naitwa Neville Masolo na kwa hii filamu yetu tunacheza kama Mbeu. Muendelee kusubscribe na muendelee kusupport, share, like na comment.
Yo, ni aje mafans? Kwa majina hapa hivi nimecheza kama Kim, lakini mimi mwenyewe naitwa Roman Kimani.
Watazamaji, mi mavazi yenyewe inaongea. Kwa majina naitwa Moffat Hisa, ni marked kama daktari wa kienyeji. Asanteni.
JB Team, JB Production, hoye Oi! Hoye! Oi! Soma pale kwenye description yetu pale chini kuna kitu tumeandika. Tumeandika aje kile kitu?
This video is a dedication to the person mentioned at the end of this video.
Hebu sema tena.
This video is a special dedication to the person mentioned at the last episode of the video.
Hebu niambie.
This video is dedicated to the person who is mentioned at the end of the episode.
Episode.
Amuloma Lusukuma Luswahili wasi.
This episode I dedicated to a person who I mentioned to that episode.
Luswahili.
Yes.
Yaani hii video ni kwa ajili ya
Yani ngoja niwaambie wa Kiswahili. Unajua hii lugha yetu. Yani wangoja kucheka. Acha tuwaambie. Yani hii filamu yani imechezewa ama kudedicate ni kusema nini?
Yani hii video imechezewa kwa ajili
ya mtu fulani aliyetajwa pale kwenye end ya video bana.
Mwishoni mwa
Iko sawa, mimi naona iko sawa hivyo.
Ndio, kama ulivyosikia. Maoni yenu ni yanaweza kuwa gani?
Maoni yetu? Hii maoni nayo
Tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma kidogo.
Amuhia.
Tusonge nyuma kidogo.
Tuanza that.
Mumeona? Wacha tuanze. Nani anajua bwana?
Mimi.
Wewe unajua. Hakuna mtu mwingine. Hebu tuambie anaweza kuwa nani?
Anaweza kuwa Paula.
Hebu tuimbe hiyo wimbo kidogo.
Paula, Paula, Paula. Paula, Paula, Paula. Kwa yale umeweza, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Na yale ambayo maombi yako na yajibiwe.
Paula, Paula, Paula.
Paula, Paula.
Paula, Paula, Paula. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Nafunga macho natokwa na machozi hadi nashindwa kujizuia. Ni furaha iliyoje nimepata rafiki. Ni rafiki wa dhati anayejua urafiki, tena najivunia furaha iliyoje nimepata rafiki.
Pan Production.
Bella na Precious, yeah. Paula, Paula, Paula. Paula, Paula, Paula. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Paula, Paula, Paula. Paula, Paula, Paula. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Nafunga macho natokwa na machozi hadi nashindwa kujizuia. Ni furaha iliyoje nimempata rafiki, ni rafiki wa dhati anayejua urafiki, tena najivunia furaha iliyoje nimepata rafiki. Ni wengi amesaidia, ndiyo sisi na wengine pia, na kama ni mateke basi nipigwe mimi, na yale majira atanisaidia, na sio kama namsifia, ila shukurani tu mimi natoa, ili kama akipata mwingine asife moyo, kwa upole akamsaidia. Wewe Paula, Paula, Paula. Paula, Paula, Paula. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Paula, Paula, Paula. Paula, Paula, Paula. Kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Nilijipa moyo yote yataisha, ndiyo sikuwa ulitokea, Kasema kweli maombi yanajibu Baba. Nikajitinga moyo kutetemeka, nikadhani labda wani wakora, lakini ujumbe ulokuja wa mwisho ulinishtua, na sio kama namsifia, ila shukurani tu mimi natoa, ili kama akipata mwingine asife moyo, kwa upole akamsaidia. Wewe Paola, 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 ah, Paola, kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie. Ah, Paola, na yale uombayo maombi yako na yajibiwe. Paola, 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 ah, Paola, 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 kwa yale ulofanya Mwenyezi Mungu akuzidishie, akuzidishie na yale uombayo maombi yako na yajibiwe, na yajibiwe.